Zungumza na kanisa lako Baba, nena na watoto wako Baba, nena na madhabahu Baba, nena na watumishi wako Baba, nena na mtumishi wako. Kila mmoja Baba yangu anaingia mahali hapa apate uzima, apate uponyaji, wafunguliwe Baba. Baba shukisha Baba, malaika wa moto, malaika wa moto, malaika wa moto, malaika riboy, malaika rinai, malaika rinai, malaika bai, malaika ndi, malaika nai. Baba naina, Baba naina, Baba naina kwa watoto wako Baba, naina kwa kanisa lako Baba, naina kwa kila mioyo Baba, naina Baba, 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 Baba. Baba, ninakuomba Yesu wangu Baba, waliofungwa Baba yangu wasielewane na watoto wao, wasielewane na watoto wao, hawana maelewano hata na watoto, hata na watoto wao, hata na watoto wao, hata kuna wengine hawana maelewano hata na ndoa zao, hata kuna wengine hawana maelewano na wazazi wao. Hizo maroho zilizotumwa kwa watoto wako Baba, leo leo ninaziharibu, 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 ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Baba, inua vijana Baba yangu, naweka mbele yako Baba yangu. Baba, ulisema vijana ni wenye nguvu. Baba, watie nguvu Mungu wangu Masia. Baba, nena nao marabii. Baba, nena nao Baba yangu. Baba, zungumza na ujana wao, zungumza nasi Baba yangu, sema nao Baba yangu Masia, hata katika huduma zao Baba, waongoze vyema Baba yangu, wasitekwe na mambo ya dunia. Kila mmoja aliyo mahali hapa Baba, kila mmoja anayeingia Baba yangu katika mlango wa Yerusalemu, akakutane na kibali chako, akakutane na moto wako Baba, wakakutane na Roho Mtakatifu. Baba, zungumza na watoto wako, wanyoshe Masia Baba, ukaweke katika njia iliyo sawa, waweke katika njia inastahili Baba. Sote ni watoto mbele yako Baba yangu Rabiriti Baba linai ritai Baba, Baba likinai saiboti Baba likai nai ro Baba, Baba likinai toba Baba litai toba liki Baba lisai likaiti Baba likai tai rosi Baba likinai Baba Yesu Masia riboti nai kai Baba likinai nai nai malaika wako ribati, malaika wako risai Baba yangu, mtumishi wako ritai moto wako, mtumishi wako rinitai bobo, mtumishi wako rinai bobo, mtumishi wako rinai sai Baba, mtumishi wako rikinai bo maisai rikinai sai Baba ritai rosai Baba, Baba rikinai bobo, Baba rikinai nai malaika rinai bobo, malaika rikinai Baba, Baba risiniti malaika wako Baba yangu, ukainue watoto wako, ukaondoe kila giza zote, uondoe kila uchafu wote, uondoe kila madhabahu zinazoinuka na kujiinua, ondoa kila maroho zote Baba zinazotumwa Baba yangu kuharibu kanisa lako na kuteka kanisa lako na kuchafua kanisa lako na kuchafua madhabahu na kuchafua kanisa. Hizo maroho Baba, utumwa Baba yangu kwa kanisa lako, kuja kuharibu, kuja kuharibu, kuja kuharibu, kuangamiza kanisa lako, kuangamiza watoto wako, kuangamiza kanisa lako Baba. Hizo roho Baba, hizo roho ninakamata Baba, choma Baba, choma Baba, rai Baba, rai Baba, rai Baba, rai Baba, rai. Baba nakamata anga za madhabahu Baba, nakamata anga za majeti Baba, Baba nakamata anga za majini Baba, Baba ninafuta hizo maroho Baba za majini Masia Baba,
Hizo maroho zinazotumwa, hizo maroho za majini Baba, achilia moto Baba, Baba achilia moto Baba, ukichoma Baba, ukichoma Baba, nguvu za majini, ukichoma Baba, ukichoma Baba, Baba choma choma, Baba choma choma, Baba choma choma, Baba choma choma, choma choma choma, choma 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 choma.
Baba yangu Rabi, kuna maroho yanashindana na kanisa lako, kuna maroho yanashindana na madhabahu yako, kuna roho inashindana na kanisa lako Baba yangu Masia Rabiriki. Baba ninatuma moto wako Baba, Baba ukatawale Baba yangu, Baba ukanene mwenyewe Yesu wangu Masia, Baba zungumza mwenyewe Baba yangu.
Baba nena na kanisa lako, Baba nena na madhabahu, Baba nena na madhabahu, Baba nena na madhabahu, Baba nena na madhabahu, kila maroho yote yatoke Baba, yatoke Baba, Baba toa toa, Baba toa toa, kila maroho, kila maroho, kila giza, kila majini, kila maroho, kila mapepo, kila uchawi, kila uganga, kila maroho.
Baba, sema mwenyewe Yesu wangu. Baba, nena mwenyewe Baba yangu. Baba, zungumza na kanisa Baba. Baba, nena na kanisa lako Baba yangu. Baba, ukaondoe hizo anga yote Baba yangu. Baba, ukachome hiyo anga yote Baba.
Choma hiyo anga yote Baba. Choma, choma Baba yangu. Choma, choma Baba. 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 Choma.
Yesu basi alibotina iki. Baba, likai na alibosita Baba yangu. Baba, hizo uchawi hazina mamlaka. Baba, ya madhabahu ya uchawi ina mamlaka.
Baba, hizo uchawi haina mamlaka. Baba, nguvu za uchawi hazina mamlaka. Hazina mamlaka. Baba, ulisema Baba, ulitupa nguvu ya kuchoma Baba, na kubomoa Baba, na kuvunja Baba, na kuharibu Baba, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha. Baba, leo leo, Baba, leo leo, tunasambaratisha, tunasambaratisha nguvu za giza, tunasambaratisha nguvu za giza.
Alibotina iki Baba. Yesu Baba. Yesu masia litai bobo. Baba likina ibobo likina Baba. Baba likai nai sei Baba yangu. Baba, tuma malaika wako Baba yangu. Wakafanye msako wako Baba. Malaika wa Roho Mtakatifu wakafanye msako. Malaika wa moto wakafanye msako. Malaika wako Baba yangu akafanye msako Baba yangu. Baba, tembea ukisaka Yesu wangu, ukifungua Mungu wangu Masia. Fungua kila mioyo iliyo mahali hapa. Fungua kila nafsi iliyo mahali hapa. Fungua kila roho iliyobondeka Yesu wangu. Baba, watoto wako watie nguvu. Usimame nao Mungu wangu, uwajaze kibali na Roho Mtakatifu, kazungumze nao katika njia zao, kwa safari zao, kwa watoto wao, kwa maisha yao, kwa biashara yao, kwa maisha yao, kwa kanisa lako. Baba, nena na watoto wako Masia Baba, kwa ufungue vyema Baba yangu. Baba, nimeomba machache ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba hata kuamini Yesu wangu Baba yangu. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika tunazidi na kumshukuru Mungu kwa neema anayotupatia kwa kila dakika. Bwana Yesu asifiwe. Umefika wakati mwingine sasa wa kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendo wa Mungu uliyeingia mahali hapa, ufungue moyo wako. Neno linaposomwa likakuwekea msingi na likakuongoza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tayarisha makofi sasa, ni kwa ajili ya kumkaribisha mnenaji. Makofi ya nguvu, shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa salama? Nami pia niko salama, ninamshukuru Mungu. Sitachoka kusema ya kwamba kila tunapokutana ni furaha kwangu. Kwa ajili ya Yesu ametugharamikia, ametulinda, ametuhifadhi. Si kwamba sisi ni watakatifu sana, bali ni neema yake. Kila wakati tunapokutana lazima tushukuru kwa ajili ya neema aliyoangaza kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kufundishana katika kitabu cha Yohana 17. Kabla tusome, tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Bwana wetu ni kwa ajili ya nguvu zako Bwana. Umeona ni vyema Baba, umetulinda, umetukusanya mpaka umetuweka katika hekalu lako. Baba, tunasema ni asante kwa maana najua ni nguvu zako. Ninaliinua jina lako Bwana nikizidi kunyenyekea chini ya miguu yako, kwa maana nikijua ya kwamba siwezi bila wewe Bwana. Tazama Baba, umekusanya watu wako, umewaleta mahali hapa Mungu wangu, na umeteua Bwana umeweka katika madhabahu yako, ili Bwana ukapate kunitumia kama chombo chako. Ninakusihi Mungu wangu, kanitumie jinsi utakavyo. Niko chini ya miguu yako mwanao, ninahitaji kutumika na wewe Baba yangu. Wacha ukatumie Baba mwili wangu wote, ukatumie kila ulichonipatia Baba katika mwili huu, maana najua vyote si vyangu bali ni vyako. Wacha ukavitumie sawa sana mapenzi yako, ukapate kunena na kondoo zako sawa sana mapenzi.
Yako. Asante Yesu, kwa maana wewe ni mwema. Najua yote Baba unaenda kuyatenda, maana ahadi ya kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Ni kwa jina lako Yesu Kristo nimeomba na hata kwa Yohana Mtakatifu 17. Tukaone maneno ambayo Yesu aliyasema mahali pale. Tumekuja mahali hapa ni kwa ajili ya huyu Yesu. Ili tunapoenda kusikia neno lake, tunazidi kupata nguvu za kuishi katika dunia hii. Maana dunia hii haiishiwi kwa ujanja au akili za binadamu, bali Mungu atakapokuwa amenena na sisi, tunazidi kupata ujasiri katika dunia hii. Msomaji, ya 1.
Amen. Yohana Mtakatifu 17 kuanzia 1 nasema, maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe. Amen. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote waliopewa Yesu watapata uzima wa milele. Na hapa ni Yesu alikuwa anainua macho yake kwa yule Mungu aliyemtuma katika dunia hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maneno ya Yesu alipokuwa bado yuko hapa duniani. Alikuwa hajapaa kuenda mbinguni. Alitazama mbinguni na akatamka maneno haya. Sasa wewe ambaye Mkristo, jua ya kwamba huyu Kristo unayemwamini ana uzima ndani yake.
Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Amen. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile uliyonipa niifanye. Amen. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Amen. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu, walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Kuna watu wameshika neno la Mungu hapa.
Ndio.
Kuna watu wale ambao wanahitaji uzima walioshika hili neno la Mungu.
Amen.
Kumbuka Yesu aliacha enzi, aliacha fahari kubwa mbinguni, akashuka hapa duniani kwa ajili yangu mimi na wewe. Alitupenda sana.
Amen.
Kwa hivyo huu upendo wa Yesu aliotupenda tusiuchezee.
Amen.
Yesu alikuwa na upendo mkubwa sana. Alibeba aibu, akazalilishwa kiasi ya kuwa ingekuwa mimi na wewe sijui kama tungekubali kudhalilishwa kule. Kama wewe unapoona kineno mtu amekuongea vibaya tu na hiyo kitu hujafanya, utalia usiku na mchana, kila wakati utalia na ni jambo moja tu. Yesu alibeba mangapi?
Amen.
Ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huu upendo uliokuwa ndani ya Yesu lazima tuukubali ukae ndani yetu ili tupate uzima wa milele.
Amen. Amen.
Endelea msomaji.
Amen. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Amen. Kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, nao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma.
Amen.
Amen. Mimi nawaombea hao, siuombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo wa leo, sijui kama uko miongoni ya hao wanaoombewa na Yesu. Yesu aliwaombea wale walio wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajua kwenda kanisani si shida. Kuambia mtu Bwana Yesu asifiwe si shida. Je, uko miongoni hawa wanaoombewa na Yesu?
Amen.
Hilo ni swali ujiulize wewe. Tabia zako na mienendo yako ndo inadhihirisha ya kwamba ujue ya kwamba mimi niko miongoni ya wale wanaoombewa na Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo sio kumwambia mwenzako tu Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mataifa huko nje kuna wengine wanasema hivyo kwa dhihaka zao, wanaongea hivyo kama jokes. Je, wewe Mkristo unaposema Bwana Yesu asifiwe, unamsifu kweli kutoka ndani ya moyo wako ama unafanya jokes kama wale mataifa?
Amen.
Yesu aliombea wale walio wake, hakuwaombea mataifa. Ni wale mataifa waamini ndio wabebwe na haya maombi ya Yesu.
Amen.
Hata mimi na wewe pia tulikuwa mataifa. Maneno haya yalikuwa yanaongoa kina Petro. Tulipojua hizi habari za kina Petro walivyoeneza neno la Mungu na tukasoma maandiko, ndio na sisi nasi tumeunganishwa hapa ndani. Sasa sijui mimi na wewe tumeunganishwa ukweli ama ni ile tu ya kwamba tunasema tumeunganishwa lakini matendo yetu tofauti. Tujitahidi tubebwe na haya maombi.
Amen.
Maana Yesu alituombea. Tubebwe na haya maombi. Tunapobebwa na haya maombi ya Yesu, hatutaangamia bali tutaupata uzima wa milele.
Amen.
Maana tunaona ya kwamba Yesu haombei mataifa wala haombei ulimwengu, bali anaombea wale aliopewa na Baba yake. Aliyotumwa ni kwa ajili ya kuja kuwaokoa.
Amen.
Na alileta neno, lile neno ni ulishike ndio upate ule uzima wa milele.
Amen.
Upate kubebwa na yale maombi. Endelea msomaji.
Amen. Na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Amen. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama hili neno linapenya kama vile linavyoingia kwangu. Yaani maombi mazuri Yesu alituombea.
Amen.
Ya kwamba tulindwe sisi. Yaani wewe unayependa Yesu ulindwe na ulimwengu huu, maana ulimwengu huu umejawa na mengi maovu.
Amen.
Umejawa na mambo yasiyompendeza Mungu. Lakini kupitia hili jina la Yesu utakapolishika kikamilifu, utalindwa na yale maovu yote.
Amen. Amen. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ni kweli Yesu si alikuwa na wanafunzi wake 12. Wote hawakupotea. Hata tunaona pale baada ya kuwa Yesu anasulubiwa, ni kweli waliondoka. Alibaki Yuda Petro peke yake akiwa anachungulia Yesu jinsi atakavyofanya. Lakini wale wengine si kwamba walikuwa wamemwacha Yesu, wala si kwamba Yesu alikuwa amewapoteza. Yalikuwa ni maandiko yatimie. Na hata yule Yuda pia kumsaliti Yesu pia ilikuwa ni mfano kwangu mimi na wewe.
Amen.
Ya kwamba shetani yuko, tujitahidi. Aliyemshika Yuda asitushike mimi na wewe.
Amen.
Before Yesu akasulubiwe, aliwaambia kila kitu ya kwamba mimi nitakufa siku tatu, siku mbili na ya tatu nitafufuka.
Amen.
Lakini tutakutana Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kweli after pale Yesu aliposulubiwa na alipofufuka, alienda kule kule alikowahidia ya kwamba tutakutana huko huko, ili kwamba siwe na lawama kwa Mungu. Wale niliokuwa nao Baba sikuwapoteza hata mmoja. Alienda tena akawakusanya, akawadhihirishia ya kwamba ni mimi mwenyewe nimefufuka.
Hata mmoja. Wote nimewakusanya tena na nimepaa mbele yao wakiniangalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu ana upendo mkubwa sana kwetu. Alivyokusanya wale wengine, hata mimi na wewe wa leo anatulinda vile vile.
Amen.
Yesu hapendi Mkristo apotee. Kwa hivyo Wakristo tujitahidi tushikamane na hili neno la Mungu ili tusije tukapotea.
Amen.
Maana dunia imejawa na mengi maovu. Tukisoma kitabu cha Wakorintho tunaambiwa ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na mambo mengi yasiyompendeza Mungu. Watu watajitenga mbali na imani. Watakuwa watu wa kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Watu watakuwa wenye majivuno. Sasa tujitahidi tusiwe pale miongoni ya Yuda Iskarioti
Amen.
aliyeisaliti injili ya Kristo, aliyejitenga mbali na huyu uokovu wa Yesu. Mkristo usijitenge mbali.
Amen.
Vijana, chuchumia kila wakati katika neno la Mungu. Ujana wako si ubebe kwa kifua. Unapobeba ujana kwa kifua utapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka hata nyanya yangu na nyanya yako walikuwa vijana tu, kama vile unavyojiona. Unajiona umefurafura, ukiona kifua, wewe ni kijana wa kiume umejaza kifua, nasema niko sawa. Na wewe kijana msichana nao ukijiangalia kashepu kako na kaona kamenuka inuka. Hako kashepu mwache Yesu akabebe vizuri.
Amen.
Hicho kifua nacho kiangalia ukisema ya kwamba nimekuwa dume. Kumbuka dume ni Yesu Kristo.
Amen.
Nyenyekea kwake ndio ukawe dume mzuri, akikuita yeye mwenyewe dume. Usijiite wewe dume, bali taka Yesu akuite jina la sifa.
Amen.
Yaani tusijisifu sisi, tuache Yesu atusifu ili tukapate kuona ule uzima wa milele. Maombi haya Yesu aliyotuombea jamani, tuyabebe vizuri. Yaani penda sana kusoma hii Yohana 17. Yesu alituombea sana. Nia yake ya kutuombea ni tulindwe na yule shetani aliyemjaribu yeye, maana Yesu alijaribiwa.
Amen.
Sisi pia hatuna budi kujaribiwa, maana lazima tujulikane ya kwamba sisi ni dhahabu. Utajulikanaje ya kwamba ni dhahabu bila kupitia majaribu? Lazima utapitia majaribu, utapitia mitihani mingi, lakini ukiwa na hili neno, neno litakuhifadhi.
Amen.
Maana Yesu alihifadhiwa na neno, alimfuata shetani kwa maandiko. Na ujue shetani naye, shetani ana akili, si kwamba eti shetani hana akili, ana akili. Anajua huyu mtu amebeba kifungu hiki, lakini kuna kifungu kingine ambacho nikimwendea nitamchanganya akili yake.
Amen.
Lakini kama umesimama na huyu Yesu kikamilifu, hata kuchanganya.
Amen.
Kama vile Yesu alivyoshinda, na pia mimi na wewe tutashinda. Tazama, Yesu alijaribiwa na jiwe, akaamua ligeuze mkate, akashinda, hakugeuza. Akafuatwa tena, akaamua nisujudie, nitakupatia vyote. Lakini Yesu akasema wa kusujudiwa ni Mungu peke yake.
Amen.
Shetani hakutosheka, akamfuata tena akamwambia, oh, unajifanya unajua sana maandiko. So unajifanya, wacha nikufuate na hayo maandiko pia mimi. Akamwambia, kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, jirushe katika ghorofa juu. Lakini anamwambia jirushe, maana imeandikwa, atakutumia malaika zake na watakunyakua, hautaanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Ingekuwa mimi na wewe, si tungesema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu najirusha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hakusema hivyo. Alijua shetani huyu anataka kunijaribu, anataka kuniteka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu yeye alikuwa amekuja ni Mungu, lakini alikuja kwa mfano wa binadamu. Mimi na wewe tulio mahali hapa, yeye alipewa ili atutawale na atumiliki, ili asitupoteze hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukitaka usipotee, nyenyekea kwa Yesu. Kuwa mtiifu na kila neno atakalokufundisha.
Shetani kama hautanyenyekea kwa Yesu.
Amen.
Hauwezi kumshinda shetani kama hautakuwa mtiifu na neno la Mungu.
Amen.
Unaona watumishi wanaosimama hapa mbele ukawadharau, ukamwona mtu anakufundisha wewe uko busy na mambo yako, jua yule mtu anatumika na Mungu.
Amen.
Angekuwa na